Habarini za saizi mabibi na mabwana, mbele yenu ni Dr. Riziki Mkali Malela. Nimeona ni share na nyinyi video hii ndogo ili kusudi watu tumpate kuendelea kuelimika kulingana na elimu ambayo nimeikusudia kuweza kuitoa kwa Wanaafrika wote ulimwenguni. Ndugu zangu, hapa leo tuna zoezi la kuweza kuandaa kiumbe wa tarasimu. Kiumbe huyu wa tarasimu kama mnavyoona, huyu ni kiumbe wa tarasimu ambaye tumemwandaa hapa, kaambatana na picha ya mtu muhusika ambaye anataka kuweza kuingiziwa kiumbe kwenye mwili wake. Hii ni picha yake ambayo tumeiambatanisha na tarasimu hizi na tumeipiga kisomo maalum kwa ajili ya kuweza kumuingizia kiumbe huyu katika upande wa mwili wake pamoja na kichwa chake jumla moja kwa moja. Kwa hiyo hizi tarasimu kama mnavyoziona, kila tarasimu ina picha, tarasimu mbili na picha moja, na ziko saba. Tarasimu hizi ziko saba, lakini mbele yangu hapa pia kuna chupa ambazo zimeshonewa nguo kitambaa chekundu na cheupe. Yaani kilianza kikashonwa kitambaa cheupe, kikaja kikashonwa kitambaa chekundu. Ziko saba sawa sawa na tarasimu namna zilivyo saba. Kwa hiyo kila tarasimu moja inaingia kwenye chupa moja zikiambatanishwa na dawa maalum hii ambayo inakwenda kuingia kwenye chupa hiyo, lakini pia dawa hii maalum pia ambayo inakwenda kuingia kwenye chupa hii ambayo inaenda kukamilisha umbo la kiumbe ambaye ataingia ndani ya mtu huyu ambaye tunamkusudia kuweza kumuingizia kiumbe huyu. Kiumbe huyu ndugu zanguni, tunamuingiza ndani ya mwili wa mtu huyu kwa kusudio la kuweza kumpa tabiri mbalimbali katika upande wa ndoto. Ndo kusudio kubwa la mtu huyu na ndo hitaji lake kubwa la mtu huyu. Kazi hii ni kubwa, na ikumbukwe kwamba kazi hii pindi ambapo tunapokuwa tunafanya zoezi la kumuingiza yule kiumbe ndani ya mwili, kwanza maumivu ya kichwa lazima ayapate kwa kiasi kikubwa sana. Tunamuingiza kwa njia gani? Hizi ni chupa. Tunamuingiza kwa njia gani kwenye mwili wa mwanadamu? Tunachokifanya ni kuweza kuandaa nyungu. Tukishaiandaa ile nyungu, mmeshamfunika kwenye nyungu yake yule mtu, tayari tunachukua hii chupa ambayo tayari inakuwa ina kiumbe huyu ambaye kaingizwa humu, tunaiweka ndani ya nyungu yake. Kitendo cha kuiweka ndani ya nyungu, kitendo cha kuiweka ndani ya nyungu tu, kitendo cha kuiweka ndani ya nyungu chupa hii, yule mtu lazima apige kelele kwa kiasi kikubwa sana. Atapiga kelele kiasi kikubwa akiwa ndani ya shuka humu, kiashirio kwamba yule kiumbe tayari kaishatoka ndani ya chupa kaingia moja kwa moja kwenye mwili wake. Sasa kama mnavyoziona hizi chupa ni saba. Kinachotakiwa kuweza kufanyika leo, ataingiziwa kiumbe huyu majira ya saa 7 za usiku kupitia nyungu yake hiyo. Kesho saa 7 za usiku nyungu ya pili. Kesho kutwa saa 7 ya usiku nyungu ya tatu. Kesho kutwa mpaka saba zote kama mnavyoziona zinakuwa zimeishia ndani ya mwili wa kwake. Halafu baada ya siku 7 mpaka 14, baada ya siku 7 mpaka 14, basi tayari anakuwa katika mfumo halisi ya kiumbe huyo ambaye tunayemkusudia, kwamba ana uwezo wa kuweza kupata utabiri ule aliyekuwa akiukusudia. Ndo kazi hii ambayo inafanyika leo. Ni nyungu ambazo ni kali sana, kali kabisa, lakini hakuna namna, inabidi tu avumilie kwa sababu anachokihitaji ni kitu ambacho kinaenda kumtolea matokeo ambayo ni hasi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeona ni share na nyinyi video hii clip ndogo kwa ajili ya faida. Asanteni sana, niwatakie siku njema.